Haya ni maonesho ya pekee ya kwanza nchini Tanzania, maonesho ya keki. Tumezoea kuona maonesho labda ya wakulima, sikukuu ya wakulima, sikukuu ya wafanyakazi, wafanyabiashara, lakini vile vile kada mbalimbali kwenye madini, kwenye ardhi, kwenye sheria, kwenye habari na maeneo mengine. Lakini haya ni maonesho ya pekee kwa wadau wa keki nchini Tanzania. Tumeangalia hili kundi kwa sababu gani? Moja kati ya sekta ambazo zinakuwa kwa kasi sana nchini Tanzania kwa hivi sasa ni waoka keki. Yaani walau sasa hivi unaweza ukaenda katika maeneo mbalimbali ukakuta kwamba hapa kuna muuza keki kwenye nyumba hii, baada ya nyumba kadhaa kuna muuza keki, baada ya nyumba nyingine kuna muuza keki. Na hii inatokana na nini? Hii inatokana na kwamba shughuli nyingi, vifaa, hafla, sikukuu na matukio mengine ya kawaida ya kijamii yanahitaji keki. Imefika wakati ambapo hivi sasa hata mtu anapokuwa anataka kumuomba msamaha mtu, kurejesha mahusiano vizuri, anatumia keki kama zawadi. Lakini mtu anapokuwa na hata katika msiba keki inatumika. Sasa hapo acha labda sikukuu ya kuzaliwa au ya kufanya nini. Kwa hiyo mambo yote yamesababisha sisi tukawaleta kwa pamoja, kwanza wapate mafunzo, wakutane, waweze kushauriana, kuweza kubadilishana uzoefu, wakutane na wateja wao moja kwa moja, wauze, wajitangaze na mwisho wa siku basi watengeneze faida zaidi. Lakini pia ni kuisaidia na kuweza kushirikiana na serikali sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba tunarasimisha sekta hii na kuifanya itengeneze ajira nyingi zaidi, ikue zaidi, itanuke zaidi, lakini pia kuweza kuleta faida ya mtu mmoja mmoja. Serikali pia kuweza kujua hawa watu wanapatikana wapi, wanafanya shughuli zao wapi, kuweza kuwafikia kwa urahisi, kuwapatia mikopo, kuwapatia fursa mbalimbali, lakini pia hata inapokuwa inaleta mambo yake mazuri sana ya kuweza kuletea jamii maendeleo, iweze kuwafikia kundi hili kwa urahisi na kuweza kulitambua. Na maonesho haya yatafika kilele tarehe 7, itakuwa ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo leo Ijumaa tupo hapa, Jumamosi tupo hapa na Jumapili tupo hapa. Hizi siku tatu ni nyingi sana sana sana. Kwa hiyo niwalike watu waje kwa wingi kwa sababu hakuna kiingilio. Walete watoto waje wajifunze, waburudike, lakini pia waonje keki. Mwisho wa siku wasaidie hawa waoka keki ambao wapo zaidi ya 100 humu ndani waweze kutengeneza faida na mwisho wa siku kuweza kujiletea kipato. Hakuna kiingilio, ni bure tu. Kwa hiyo watu waje kwa wingi, walete watoto kwa wingi, familia zije kwa wingi, wasichana wa nyumbani waje kwa wingi, waje kunufaika na maonesho haya ambayo ni ya kipekee kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, maonesho ya keki yakiwa yanafanyika katika ukumbi huo Glandhall katikati ya jiji la Mwanza.
Naitwa Elizabeth, lakini majina ya biashara naitwa Lace and Tools. Napatikana mtaa wa Uhuru, maeneo ya Dampo, jengo la Mashaka Plaza, karibu kabisa na Victoria Bucha. Nilianza biashara hii mwaka 2021. Nilianza kwa kitu kidogo sana, lakini sikukata tamaa pamoja na kwamba nimeanza na kitu kidogo. Biashara hivi vifaa inataka mtaji mkubwa. Nilianza kwa kidogo kidogo, nikajitangaza kwa mabakers, wakawa wanaambizana, hatimaye wakawa wananifikia. Kwa hiyo wamama tusikate tamaa, tufanye biashara ili tuweze kusaidia familia na tuikomboe jamii. Hii biashara vya keki ina changamoto. Changamoto zake ni kwamba kuna wakati bidhaa zinakuwa hazipatikani kwenye masoko ambayo tunanunulia, lakini tunajitahidi kutafuta ili kutimiza mahitaji ya wateja. Kwa hiyo wanawake wenzangu wasikate tamaa pale wanapokutana na changamoto. Hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya usikutane na changamoto. Changamoto zipo katika kila kazi. Unapokaa nyumbani unazidi kujipoteza. Toka, ongea na wanawake wenzako, waulize wanafanya nini ili wakusaidie namna ya kujikwamua. Majukumu ni mengi, wababa wanachoka, wanalemewa na majukumu. Kwa hiyo mama, tujaribu kutoka nje, tujaribu kutafuta fursa. Mimi nimepata hii fursa kwa kupitia kuongea na watu. Watu ndo niliona mtu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.